Unasukumana nini? Wewe, angalia chini. Ni mchunga hao wafukuze, wakinipenda moyoni, watoto wadogo na waje kwangu. Mwema kwa watoto, wapo wengi wasiomjua, hawajui chuo chake. Watoto wadogo na waje kwangu, kabila ya watu duniani
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa ulinzi ambao ametupea sisi wote. Nimeona tumeweza kupatana tena. Naona wengi wetu tunapendeza. Naona tuko salama. Watoto wangu hawa wana wimbo. Tutaanza na wimbo. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Forget your Bible, forget to pray, forget to pray, forget to pray. Forget your Bible, forget to pray. You will shrink, shrink, shrink. You will shrink, shrink, shrink. You will shrink, shrink, shrink. Forget your Bible, forget to pray. You will shrink, shrink, shrink. Kanisa letu la Kianglikana latufundisha maadili mema. Kanisa letu la Kianglikana latufundisha maadili mema. Akina mama, leteni watoto wajiunge nacho chama chetu, kurembesha usichana wetu, uwe safi mwilini na roho. Msichana mzuri ni upi? Ni yule ajuaye kusema no, no. Msichana mbaya ni upi? Cheka ovyo na kusema yes, yes. Asante.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John 3:16. It says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Ephesians chapter 6 verse 2. It says, "Respect your father and your mother." It's the first commandment that has a promise added. Thank you.
Praise God. Praise God once more.
I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do." Thank you. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Timothy 4 verse 8. It says, "Physical training is strength of God, but godliness is much better." Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do." Asante.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more. I have a memory verse from the book of Titus 1:2. It says, "God cannot lie." Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, "Jesus said." Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Ephesians chapter 4 verse 9. It says, "Arise and come and arise as I say." Tene kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo, njoo, ebu njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikichakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tizama watoto wadogo hawa wameona ni vyema siku ya leo kuja nyumbani pako wakapate kukuabudu na kuinua jina lako kwa mema uliotenda katika maisha yao. Mungu, ningependa kukushukuru maana Jehova umekuwa mlinzi wao tangu walipoanzisha muhula na sasa wamefunga, mfalme wa ajabu. Katika likizo hii ningependa kuwakabidhi mikononi mwako, ulinzi wako ulio mkuu acha ukawa juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ukawape pia mwana wa Mungu kusikiza wazazi wao na kuwatii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na ukawaweke mbali na yule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, enenda na wao na Mungu acha Jehova usiwahi waacha katika jina la Yesu. Na sasa naweka chini ya ulinzi wako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Leo sababu tuna mambo mengi, tutaamka sote tuimbe pamoja nyimbo moja, tuanze na program. Mame tumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leta kuja. Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema. Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema. Yeye aliye juu yu mwema.
Ndiyo Bwana Yesu kimbilio. Kimbilio, Yesu kimbilio. Kimbilio, Yesu kimbilio.
Tende, kautende, tende. Hakuna wa kufanana na Yawe.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jire.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Ah, yeye anaweza.
Yeye anaweza.
Yeye anaweza.
Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Ah, yeye ni mshindi Baba.
Yeye ni mshindi.
Haleluya.
Yeye ni mshindi.
Mshindi.
Hakuna wa kufanana naye.
Ah, hakuna wa kulinganishwa naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Ah, juu mbinguni hakuna kama Yawe.
Hakuna wa kufanana naye.
Ah, yeye anaweza Baba.
Yeye anaweza.
Ah, yeye
Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
anaponya Yawe.
Yeye anaponya.
Baba.
Yeye anaponya. Hakuna wa kufanana naye.
Ah, yeye analinda Baba.
Yeye analinda.
Baba.
Yeye analinda. Hakuna wa kufanana naye.
Ah, yeye aokoa Baba.
Yeye aokoa.
Yawe.
Yeye aokoa. Hakuna wa kufanana naye.
Ah, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Ah, hakuna wa kulinganishwa naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Ah, hapa duniani hakuna kama Yawe.
Hakuna wa kufanana naye.
Ah, yeye muweza Baba.
Yeye anaweza. Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Ah, yeye analinda Yawe.
Yeye analinda. Yeye analinda. Hakuna wa kufanana naye.
Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tazama Mungu wetu, tuko mbele zako majira haya na masaa, e Mfalme, tukiitisha neema na uwepo wako Bwana ukapate kutawala katika anga ya ibada hii. Hii ibada Mungu wache kakubalike na wewe Mungu wa mbinguni, ukaachilie uwepo usio wa kawaida mahali hapa. Kila nira iliyoinuliwa kanisa hii asubuhi njema ya leo tunaishika mateka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunasambaratisha kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mamlaka za mbingu zidhibiti mahali hapa, jeshi lote la mbinguni lishuke likapate kuchukua usukani masaa haya, ikavunje na kuharibu madhabahu yote ya wachawi, waganga, majini na madevil worshiper. Kila roho iliyotembelea anga ya kanisa hii siku ya leo ikapate kupigwa na kuharibiwa na nguvu za Kristo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunapoendelea Mungu, tunaalika uwepo wako wa ajabu, Baba wa mbinguni, ukatawale kama hujawahi kutawala tena katika maisha yetu. Siku ya leo ukatufungue, utufungue, ututoe katika kila utumwa Baba Yesu, ukadhibitishe Baba, tawala katika anga hii Mfalme, tukuone Bwana ukipenya katika kila program zote za siku ya leo. Utukufu wako ukadhibitike Baba, mahali hapa pawe na utukufu wako kuanzia sasa, e Jehova, hadi tamati ya ibada hii. Tunaomba kwa mamlaka ya mbinguni tukijua kwamba Mungu utatenda, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni asubuhi njema, napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Ni kipindi cha kukaribisha wageni. Ikiwa wewe ni mgeni umehudhuria ibada yetu, mahali ulipo usimame utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Japo mnajiuliza maswali, mbona amesimama na ni wageni? Bwana Yesu asifiwe. Mgeni ni mamangu pale. Leo amewatembelea na nikamwambia wacha tukashiriki na sisi pale. Bwana Yesu asifiwe. Mkinisikia basi naongea kile kinyumbani. Mamangu yeye hajui mambo na Kiswahili, anajua kule nyumbani. Ndio maana mimi hapa huwa napenda kuongea kinyumbani, maana hiyo ni lugha, yani ni tuseme ni kama sasa ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mamangu mzazi aliyenizaa mimi. Na najivunia kuzaliwa na huyu mama huyu. Huyu ni mama mwenye maadili mema. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo amenilea, nimefika hapa, nimefika. Ingekuwa si huyu mama, mimi singefika hapa. Alikuwa tayari kupitia yote yale, kupigana na yote ambayo mimi nilikuwa napata shida, lakini alisimama kama mama. Nami leo ninamshukuru huyu Mungu kwa kunipa mama mzuri. Wacha wasalimie, watawasalimia kwa lugha ya nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Namlamusa Mose kwa jina la Yesu.
Mbona mlamusa Mosi kwa jina la Yesu? Anawasalimia nyote katika jina la Yesu. Mmepokea hizo salamu? Barikiwe.
Asante mama wa kesho. Nafikiri hakuna mwingine tumemfungia nje. Mama, karibu sana, ujisikie uko nyumbani mwa Bwana. AGM yetu itakuwa next Sunday tarehe 14 mwezi wa 4, na siku hiyo tutachagua People's Warden na tutachagua pia secretary wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Music Festival ya watoto wetu itakuwa tarehe 12 mwezi wa 4. Kwa hivyo mahali watakapokutania tutaambiwa baadaye in the course of the week kabla ya hiyo siku. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa nani? Jana tuliulizana, tulipata kiongozi na tukapata mnenaji. Ni nani anataka ushirika uende kwake? Hakuna mtu anataka maombi kwake, mko sawa manyumbani mwenu? Kwa Sara. Amen. Tarehe 21 mwezi wa 4 tutakuwa na youth rally baada ya ibada hapa kanisani. Na revival yetu ya first quarter of the year itakuwa tarehe 26, tarehe 27 tutakuwa na open air. Hivyo hivyo tukipata hayo mafundisho ya revival, tarehe 28 itakuwa ni climax ya hiyo revival yetu, ambako guest speaker wetu atakuwa preacher of the day on that day. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwa work plan yangu nilikuwa nimeweka tuwe na ubatizo mwezi wa 4, lakini nikaangalia hiyo program vile inaenda haiwezi kuwa. Kwa hivyo ubatizo utakuwa mwezi wa Mei. Iwapo unataka kubatizwa ama una mtoto na wale ambao hawajaekelewa mikono, walete majina yao tuanze mafundisho hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwezi wa 5 tujitayarishe kwa ajili ya hiyo ubatizo. Finance committee wabakie kidogo baada ya ibada tukimaliza. Leo ni siku ya mchango wetu. Ikiwa umetumwa na mchango usiubane. Bwana Yesu asifiwe.
Maana Anania na Safira walikuwa wameuza plot, na walipouza wakapeana kidogo kidogo. Siku nilikuwa naambia my Lord Bishop wa Taita Taveta, anasema kubwa, peana kubwa, wakapeana kidogo na wakashirikiana. Pesa ya kanisa huwa haibaki. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umetumwa na mchango, toa. Ndiposa siku ya leo tumekuwa tukijitayarisha, wenye kulipa 10,000, wenye kulipa 2,000 na wenye kulipa kile ulicho nacho. Toa ndugu, toa dada, kile ulicho nacho, ili kazi ya Mungu iendelee mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hatujafikisha robo kwa ajili ya kujenga kanisa letu. Hii tumeweka tu ni semi structure, bado tunataka tuende juu. Hayo ni maoni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili na sisi watu wakiwa pale Checkers wawe wanatuona hapo, wanasema kweli ile ni ACK. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitayarishe na michango yetu ili kazi ya Mungu ipate kuendelea mahali hapa. Na heri mkono unaotoa kuliko kupokea. Kunazo baraka tunapokuwa tunamtolea Mungu. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tasimama sote tuimbe nyimbo 146 ya kukaribisha mhubiri wetu wa leo. 146, tusimame sote. Ni ujumbe wa Bwana.
Haleluya, maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, umtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu, ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya,